Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Aida Joseph Khenani anauliza, je, kuna mpango gani wa kutoa semina elekezi mara kwa mara kwa wakuu wa mikoa na wilaya kuhusu utawala bora? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa mafunzo elekezi kwa viongozi wa ngazi mbalimbali katika kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu huo, serikali imeendelea kutoa semina elekezi kwa viongozi walioteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Katika kipindi cha mwezi Februari hadi Agosti 2023, serikali ilitoa mafunzo elekezi kwa viongozi wa ngazi za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na makatibu tawala wa wilaya, ambao moja ya ajenda hiyo ilikuwa ni ya utawala bora.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kutokana na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri tunakubaliana kwamba semina elekezi ni muhimu mara baada tu ya kuteuliwa. Nitakuwa na swali moja tu la nyongeza, Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa ripoti ya Tume ya Haki Jinai iliyotolewa hivi karibuni imezungumzia matumizi mabaya waliopewa mamlaka wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, namna wanavyotumia masaa 24 kuwaweka watu ndani bila kufuata taratibu. Ni lini serikali mtaleta mswada hapa bungeni ili tufanye marekebisho kuwaondolea hayo mamlaka, wabaki kuwa wasimamizi wa shughuli za maendeleo na yabaki kwa jeshi la polisi peke yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni ukweli kuwa kwamba sasa serikali imekwisha toa tayari taarifa ya kijinai na kwamba taarifa hiyo imekwisha anza kufanyiwa kazi na wananchi wanashirikishwa katika maeneo mbalimbali ili kuweza kutoa maoni yao, na baada ya hapo taratibu nyingine za mabadiliko ya sheria ziweze kufuatwa. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Spika liwe na subira wakati mchakato wa kuendelea kukusanya maoni ya watu yanaendelea kupatikana, ili itakapokuwa tayari sasa tuweze kuleta kama kutakuwa na mapendekezo ya mabadiliko ya sheria na kama kutakuwa na miongozo yoyote ile, ili sisi kama serikali au nchi tuweze kuifanyia kazi. Asante.
Mheshimiwa Jenjeri Ntate, swali la nyongeza.